Karibu tena mtazamaji kwenye Source TV. Ili uwe wa kwanza kupata update zetu, ningekusihi subscribe. Karibu tena mtazamaji wa Source TV, nikupatie uhondo. It's been long, imekuwa muda mrefu sijakuwa nikikupatia vidokezo, lakini sasa hii let me tell you this, I am back bigger and better. Basi tuelekee kule nchini Nigeria ambako wale mapacha wawili ambao wanaimba Afrobeat katika taifa hilo la Nigeria kwa miaka mingi na ambao wamekuwa pamoja na walikuwa kati ya vikundi vya kwanza kueneza muziki huo wa Afrobeat katika sehemu nyingine za bara. Sasa inaarifiwa kwamba kundi hilo limevunjika tena, maanake lishawahi kuvunjika awali, huku ikiwa ni kati ya pacha Peter na Paul Okoye wanaofahamika maarufu kama P Square. Ni jambo ambalo linakaribia kukamilika na malumbano ya pacha hao wa Nigeria ambayo yamechochewa na migogoro ya ndani kwa sasa hayaonyeshi dalili ya kumalizika wakati wowote hivi karibuni. Na kuna barua ya wazi iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii ya mmoja wa mapacha hao kufuatilia madai ya makosa ya kifedha yanayomhusisha mmoja wa pacha hao imeonyesha kuongezeka kwa uhasama baina yao. Katika chapisho kwenye Instagram na Facebook Jumatatu Agosti tarehe 12 mwaka 2024, Peter ambaye anajulikana almaarufu kwa jina Mr. P Okoye alielezea kusikitishwa kwake na wasiwasi wake juu ya msururu wa taarifa za umma za hivi karibuni za kaka yake Paul ambaye jina lake anajulikana kama Rude Boy Okoye, ambazo alisema zimepotosha ukweli kuhusu kazi yao kwa pamoja na michango yake ya kibinafsi katika kundi hilo. Petero ambaye ni Peter anamtuhumu kaka yake pacha Paulo ambaye ni Paul kwa kuharibu urithi wa bendi ambayo wote wawili waliijenga pamoja kwa miaka mingi. Nikimnukuu Petero anasema, kwa kaka yangu mpendwa Paul Okoye aka Rude Boy, kama ambavyo nimekuwa nikikuambia mara nyingi, siko katika ushindani na wewe au mtu mwingine yeyote. Hata hivyo, kukuona unaposhiriki mahojiano mengi ukionyesha kudharau juhudi zangu katika kundi ambalo sisi wote tumeliunda na kulijenga pamoja ina maana kubwa sana kwangu. Katika mahojiano hayo ambayo uliyafanya hivi karibuni, unadai kuwa umeandika na kuimba asilimia 99 ya nyimbo za P Square na ulinidharau kwa kusema kwamba wimbo wetu wa Tieja ambao ni wimbo uliandika wote wawili haukufanyika vizuri, ikiwemo kwamba mimi ndo niliandika asilimia kubwa ya huo wimbo. Haukuishia hapo, ukaamua na kutumia maoni ya YouTube kunidhalilisha tena. Aliandika katika ujumbe mrefu kwenye mitandao ya kijamii. Peter alionyesha kusikitishwa na matendo ya ndugu yake ambaye pia alimshutumu kwa kushirikiana na kaka yao mkubwa ambaye anajulikana kwa jina Jude. Alikuwa anajaribu kumkandamiza yeye. Alikanusha madai ya Paul kwamba alikuwa mtunzi mkuu na mwimbaji wa P Square, akisisitiza kuwa mafanikio yao yalikuwa matokeo ya juhudi zao kwa pamoja kama pacha. Aliorodhesha nyimbo kadhaa za bendi hiyo akishangaa ikiwa pia zilichukuliwa kuwa kama nyimbo ambazo hazikufanikiwa. Hujawahi kukiri nyimbo nyingine kama Get Squared, Busy Body, Personal kama unaikumbuka, Roll It, alafu kulikuwa na goma lile kali la Temptation, Alingo pia ni moja ya ngoma ambazo Peter alisema kwamba yeye ndiye aliyeandika asilimia kubwa. More Than a Friend, Shekini, Say You Love, Give Me That, Senorita, Igwebu na nyingine chache. Je, ni nyimbo gani ambayo wewe ilikufikia alafu ukaiona kwamba ni kali? Na pia alilalamika majaribio ya Paulo ya mara kwa mara ya kuidharau michango yake, akimshutumu kwa kuigeuza P Square ambayo ilikuwa kikundi cha muziki kilichopewa tuzo na kilichopata tuzo zaidi barani Afrika kuwa kichekesho. Na namnukuu tena anasema, ni lazima ieleweke kwamba mashabiki hawakupenda P Square kwa sababu ya nani aliimba au kucheza zaidi. Kilichotufanya tufanikiwe ni ubora wetu, hali yetu iliyotokana na juhudi zetu za pamoja sisi wawili. P Square ilikuwa ya nguvu na mashabiki walipenda P Square kwa sababu ya upekee wetu na umoja wetu. Hayo mtazamaji ni maneno yake Peter wa P Square. Na pia alimkosoa Paul kwa kujilinganisha na Jude, akisema kuwa mienendo ya familia ilikuwa na jukumu kubwa katika matatizo ya bendi. Na mnukuu anasema, ulimvunjia heshima mke wangu, familia yangu, kipaji changu, mawazo yangu na hata kuchukua upande wa Jude wakati alipokuwa anajaribu kunikandamiza. Katika kukamilisha ujumbe wake, Peter alielezea kusikitishwa kwake na hali ya sasa na athari ambayo P Square imekuwa nayo kwa mashabiki wao.
Sasa nahisi kama umechukua mambo hata zaidi kwa kujaribu kuwageuza mashabiki dhidi yangu kwa kuwafanya wafikirie nina wivu kwako. Umefanya kila kitu unachoweza kuwafanya mashabiki wanichukie, lakini unajua nini? Hawatanichukia kamwe. Badala yake watatuchukia sisi sote kwa sababu tuliwavunja moyo na kuwaangusha. Makaka hawa wawili wa PSquare ambao walitengana kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2017 kwa sababu ya kutoelewana, na mgogoro wao ulikuwa ukimhusisha kaka yao mkubwa Jude Okoye. Waliungana tena mnamo mwaka 2021, jambo lililowafurahisha mashabiki wao. Ingawa chanzo halisi cha kusambaratika kwao hakijawahi kuwekwa hadharani, jumbe mbalimbali za mitandao ya kijamii walizozisambaza tangu kutengana kwao zimedokeza kuwa ugomvi huo uliohusisha wake zao na kaka yao mkubwa ambaye pia alikuwa meneja wao. Baada ya kutengana kwao, wote walianza kazi za muziki, kila mmoja peke yake chini ya majina Mr. P akiwa Peter na Rude Boy akiwa Paul, lakini hawakufikia kiwango cha mafanikio waliofurahia wakiwa kama PSquare kundi. Wakiwa pamoja walitawala muziki wa Nigeria wa Afrobeat kwa miaka mingi na walikuwa moja ya vikundi vya kwanza kusafirisha Afrobeat kwenda sehemu nyingine za bara. Je, mtazamaji, unadhani kundi hili la pacha Peter na Paul litaweza kurudi tena? Watasameheana ama ndo basi hivyo kila mtu